Siri iliyositirika. Mafundisho mengi yanapapasa tu juu juu, lakini sisi tunachimba na kuchimbua. Njoo nasi upate kufahamu yanayowekwa bayana. Ni siri ya ufalme. Chimba Chimbua.
Karibu tena mpendwa mtazamaji katika runinga ya Hope Channel Kenya. Hii ni runinga inayoleta mwangaza kwa jamii, na kipindi hiki ni Chimba Chimbua, kinaletwa kwako nami mtayarishi na mtangazaji wako naitwa Mchungaji Silas Mae Saro. Kumbuka hii ni awamu yetu ya pili. Wiki iliyopita tulijaribu kujieleza sisi ni kina nani. Kwa sababu tulikuwa tunasema katika kipindi hiki cha Chimba Chimbua tutaangazia neno la Mwenyezi Mungu na tutatumia vitabu viwili, Bibilia na Qurani, na tukajaribu kujielezea sisi ni akina nani. Nadhani ulipata kwa kina kwamba sisi ni kina nani tunavyoelezewa ndani ya Bibilia, tunavyoelezewa ndani ya Qurani. Sasa leo ningelitaka tuzungumzie jambo ambalo ni la msingi sana, la msingi sana katika dini yoyote ile. Jambo hili ambalo tunalizungumzia leo ni la msingi msingi sana. Katika kila dini kuna yule ambaye huabudiwa, ambaye anachukuliwa ni kiumbe kilicho tofauti na mwanadamu, chenye uwezo, hikima, kitakatifu, chenye nguvu, kinachoweza kuleta baraka na pia vile vile kinachoweza kuleta hukumu. Katika kila dini kuna wazo kama hilo ambalo liko katika akili za watu. Kwa hivyo mada yetu kubwa sasa hivi ambayo tunaenda kuiangazia inahusu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Maana tulisema la mwisho tulilomalizia juma lililopita ni kwamba sisi ni kati ya wale au ni wale ambao wako karibu sana na ndugu zetu Waislamu. Na nikasema bila shaka uko na maswali ya kwamba hawa watu wanatumia Bibilia, hawa watu wanatumia Qurani, na wakasema kwamba wako karibu sana na Waislamu, hawa mambo yao ni vipi? Nilijua ya kwamba lazima utakuwa na hayo maswali, na leo niko hapa kujibu baadhi ya hayo maswali na tuweze kuchimba na kuchimbua zaidi maandiko tupate kuelewa hasa yale ambayo Mwenyezi Mungu angetaka leo tuweze kuyajua. Kabla tujaendelea mbali sana, ningelipenda tuweze kupata ombi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na ardhi kwa sababu ya uhai tulionao. Twasema asante kwa baraka zako kubwa, twasema asante kwa baraka zako ndogo ndogo. Kila mja katika ulimwengu huu ako hai kwa sababu ya kupenda kwako, wala si kwa uzuri wake. Twaomba iwapo tumekukosea mahali popote, twatubu dhambi zetu, utusamehe. Na tunapoanza kipindi hiki, twaomba pia vile vile utawale mawazo yetu, utawale mioyo yetu, na fundisho hili la leo lipate kutuingia kabisa katika mioyo yetu, likatufahamishe ni yupi anayestahili kuabudiwa. Twaomba katika jina lako kuu tukiamini, amin. Naam, mpendwa mtazamaji, tunaangazia pale pale tu pa kusema sisi tuko karibu sana na ndugu zetu Waislamu. Utapata walio karibu sana na Waislamu ni wale wanaojiita au wanaoitwa Manasara. Sasa sisi tuko karibu sana na Waislamu. Ni baadhi ya mambo yapi ambayo yanatufanya sisi tuwe karibu sana na ndugu zetu Waislamu? Jambo la kwanza inahusu yule anayestahili kuabudiwa. Sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, na utapata ndugu zetu Waislamu pia vile vile wanamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linatufanya sisi tuweze kusema ya kwamba tuko karibu sana na ndugu zetu Waislamu. Hatuna masanamu tunayoweka katika sehemu zetu za ibada. Hakuna masanamu tunayoyaweka katika shingo zetu. Hatuna masanamu tunayoyaweka katika nyumba zetu, wala hatuna mahirizi, wala hatufanyi yani mambo ambao labda pengine wanafiki wanayafanya. Na iwapo kati yetu kuna yeyote anayefanya haya, yuko kati yetu lakini si wetu. Sasa tunayo mada tunayoenda kuizungumzia ambayo inahusu Mwenyezi Mungu mmoja, ya kwamba sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu huyu mmoja. Hata ndugu zetu Waislamu pia wanamwabudu Mwenyezi Mungu huyu mmoja. Sasa Tunataka kuangazia baadhi ya mambo ambayo yanatufanya tuseme tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Cha kwanza kabisa, hususan tunapoangalia katika Qur'ani tukufu, utapata ile sala Suratul Fatiha ambayo ni ya kwanza kabisa, imewekwa ya kwanza kabisa katika Qur'ani tukufu. Unapoichunguza hiyo, ina maneno mazito inayozungumza kuhusu Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Kisha tutaangazia ile ambayo iko ndani ya Bibilia inayoitwa sala ya Bwana. Tuangazie katika hizi sala mbili, ni kitu gani, ni nani anayekuzwa katika hizo sala mbili? Tunataka tuanze na Qur'ani tukufu. Unaposoma ama unapoenda katika internet uangalie website hii ya surafatha.com, www.surafatha.com, na ni tafsiri ya Sura Fatiha hii ambayo imetolewa na Ibn Kathir. Okay? Unapoangazia hapo utapata hiyo Suratul Fatiha yote imewekwa kwa uzuri pale kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 7, maanake ziko aya 7. Aya ya kwanza ni kinukuu, inasema hivi: Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yaumidin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladalin. Sasa unapoiangazia hii Suratul Fatiha, kila aya ina uzito wake na kila aya unaweza kupata masomo mengi ndani ya hiyo aya kuhusu ni nani anayezungumziwa, ana uwezo gani, ana nguvu gani, anastahili kufanyiwa nini. Hebu tuangazie maana yake. Ukisikia ndugu zetu Waislamu wamesema Bismillahi Rahmani Rahim, maana yake huwa wamesema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma mwenye kurehemu, au kwa Kiingereza itakuwa in the name of Allah the entirely merciful, the especially merciful. Hiyo ndio maana yake Bismillahi Rahim Arrahmani Rahim. Ukisikia ndugu zetu Waislamu wamesema katika aya ya pili Alhamdulillahi Rabbil Alamin, maana yake ni kusema sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Hiyo ndio maana yake kwa lugha ya Kiswahili, au kwa Kiingereza inasema all praise is due to Allah, Lord of the worlds. Hiyo ndio maana ya sura ya aya ya pili. Unapoangalia aya ya tatu katika sala hii au katika sura hii inasema Arrahmani Rahim, maana yake ni mwingi wa rehma mwenye kurehemu kwa lugha ya Kiswahili, na kwa Kiingereza inasema the entirely merciful, the especially merciful. Na unapoangazia aya 4 inasema Maliki yaumidin, maana yake ni mwenye kumiliki siku ya malipo, sovereign of the Lord of recompense. Na aya ya 5, mpendwa mtazamaji, inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maana yake kwa Kiswahili inasema wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Ama kwa Kiingereza inasema it is you we worship and you we ask for help. Na unapoangalia aya ya 6 inasema ihdina siratal mustaqim, maana yake ni tuongoze katika njia iliyonyooka, guide us to the straight path. Na mpendwa wa mtazamaji, aya ya 7 ambayo ndiyo aya ya mwisho katika sura hii ya kwanza ya Qur'ani tukufu inasema siratul ladina anamta ilaihim gairil magdubi alaihim wala dhalim wala dhalin. Maana yake ni nini? Njia ya uliowaneemesha, sio ya waliokasirikiwa wala waliopotea.
Kwa Kiingereza, the path of those upon whom you have bestowed favor, not of those who have evoked your anger or of those who are astray. Amin. Sasa unaona mpendwa mtazamaji, hii sala ina tashishu yoyote kuhusiana ni nani anayezungumzwa hapa? Hakuna. Sasa sura hii inapoanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, unapata picha gani? Unapata picha ya kwamba anayezungumziwa hapa si miungu mitano, si miungu sita, si miungu saba. Kwa jina, sio kwa majina ya mienyezi miungu. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sura hii imeshatoa kabisa ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu huyu mmoja. Hiyo sura peke yake, hiyo aya peke yake imeelezea kwamba kuna Mwenyezi Mungu mmoja. Unaposoma aya ya pili, ya tatu na kuendelea, mlezi wa viumbe vyote. Kuishi maana yake ni kwamba kuishi ni rehema za Mwenyezi Mungu. Wanadamu wote wanaoishi wanaishi kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Hakuna anayesema anaishi katika ulimwengu huu kwa nguvu na uwezo wake peke yake. La hasha. Hatuwezi kujipiga kifua na kuwa na kiburi ya kwamba mimi haya nimeyapata kwa sababu ya mimi mwenyewe, kwa uwezo wangu, elimu yangu, ujuzi wangu, familia yangu. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Hizo aya zimetufunza kwamba sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, yapasa tumtegemee Mwenyezi Mungu. Ni Mungu tu ndiye anatuneemesha katika kila jambo. Sasa unapoangalia aya 4, kuna siku ya hukumu ndio ambayo inaangaziwa pale, na yeye ndiye mwenye kuimiliki hiyo siku ya hukumu, ya kwamba huyu Mwenyezi Mungu tunayemwabudu au anastahili kuabudiwa yeye peke yake, anayo siku inayoitwa siku ya hukumu, na yeye ndiye mwenye kuimiliki. Hakuna mtu anayeweza kumbadilisha nia na kumwambia bwana ondoa hiyo, na kumwambia hatutaki sisi hiyo siku ya hukumu. Anaimiliki yeye, ndiye mwenye uwezo wa kuileta wakati wowote anapopenda, muda wowote ule ambao atapanga yeye. Ukiangalia sura ya 5 kunasema yeye tu ndiye anayestahili kuabudiwa. Watu wakajiwekea miungu yao wakaanza kuwaabudu. Mwenyezi Mungu hawezi kushirikishwa na kiumbe chochote katika ulimwengu huu, chini ya ardhi, wala hata huko mbinguni. Mwenyezi Mungu hastahili kushirikishwa na miungu mingine yoyote. Ndivyo hii aya inavyofundisha. Iko na chungu nzima mafundisho hiyo sura moja tu peke yake. Unaposoma aya 6 nasema ndiye mwenye uwezo wa kuongoa. Unaposema tuongoze katika njia iliyonyoka, ina maana ya kwamba hakuna mtu au kiumbe chochote kingine kinachoweza kumuongoza mwanadamu katika akili zake, katika mawazo yake, katika kunuia kwake, utendaji wa maisha yake katika njia iliyonyooka. Ni Mwenyezi Mungu ndiye mwenye huo uwezo, na ndio maana tunamuomba katika sura hii na aya hii kwamba ndiye anayestahili kutuongoza katika njia ambayo ni swafi, njia inayostahili. Na tukimalizia aya 7, wanadamu wako makundi mawili. Unaposoma hiyo aya utapata kuna wale walioneemeshwa na wale waliopotea. Kwa hivyo dunia nzima hivi, hii aya tayari imeshatufundisha, hii sura tayari imeshatufundisha mpaka tuelewe ya kwamba tuko makundi mawili dunia nzima. Wanadamu ni makundi haya mawili tu, wale walioneemeshwa na wale waliopotea. Katika mafunzo yetu, mpendwa mtazamaji, tutayaangazia haya mambo kwa kina, lakini kufikia saa hizi tumeona Suratul Fatiha ni sura ya maana sana kwa binadamu yoyote anayoishi katika ulimwengu huu, kwa sababu hiyo sura tu peke yake ina mafunzo chungu nzima, hususan moja hili ya kwamba kunaye Mwenyezi Mungu mmoja anayestahili kuabudiwa, wala hakuna miungu mingine inayostahili kuabudiwa, katika sura hii moja peke yake. Sasa najua unauliza, haya na kule ndani ya Bibilia nako kukoje? Najua hayo ndio mawazo yako. Sasa sikiliza basi. Bibilia nayo inathibitisha mambo gani kuhusu huyu Mwenyezi Mungu? Je, Bibilia inanukuu ya kwamba kuna miungu minne, mitano, sita, saba, miwili, mitatu, 10, 10 na kitu? Au Bibilia nayo inasemaje? Kama tulivyoangazia Suratul Fatiha katika lugha ya Kiarabu, pia vile vile ni vizuri kuangazia sura hii ambayo ina hii sala ya Bwana katika lugha ile iliyoandikwa, lugha ya Kiebrania. Nadhani hapo tutakuwa tunachimba na kuchimbua kwa usahihi.
Na ninaamini utaona katika runinga yako hapo juu maneno haya yakipita, ili upate kuyaelewa vizuri. Hii sala inapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 aya ya 9. Uendelee kusoma tu mpaka aya ya 17 utapata sala nzima pale tunayoita sala ya Bwana. Unapoisoma katika kile Kiarabu, maandishi ya Kiarabu kama hayo ambayo unayoona kwenye runinga, jinsi hiyo inavyopita hivyo, baadhi tu haya nakuonyesha kama mfano, inasomeka kivipi, pia utapata kuona inasomeka katika njia gani. Kwa hivyo utapata kuna hii sehemu ambayo inasema Avinu Shebahamayim Yiktadash Shemeha. Hiyo ni sehemu ya kwanza, tutaieleza maana yake. Alafu Tavo Malkuteha Yeasher Tsoneha, hiki ni Kiebrania. Baretz Kasher Nasa Vashamayim Ten lanu Hayom Lechem Chukeinu Uselach lanu Et Lashmateinu Kasher Soleshim Achnu Lasher Ashmulanu Ve'al teveinu lidei masa kiim hatzleinu min hara kelaha hamalaha. Karibu kuwa karibu najua unaweza sema hii kitu, hii lugha imekaribia kabisa na Kiluya. Ndio hii sasa. Kelaha mamlaha vehegevera vehatifer lo lemai olamim amin. Labda mimi nimesoma kijuu chini kinyume mbele, labda unasema huyu mtu hajasema vizuri. Nitakuwekea hata sauti yenyewe utaisikia ikisoma kabisa waziwazi katika lugha hii ya Kiebrania na Mwebrania mwenyewe hasa upate kuisikia. Sasa hii yote ukiangalia hiyo sala ya Bwana utakuta pia nayo ina uzito wa mafundisho pale. Mpendwa mtazamaji, ni mafundisho gani sasa tunayoyaona au ni mambo gani yanayojitokeza? Tutayaangazia, lakini kwa kifupi, unaposikia ile sehemu ya kwanza imejitokeza, Avinu Sheba Shamaim Yiktedash Shemeka, inazungumuza tu. Ninapoendelea kwa haraka, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa Kiingereza, our Father in heaven, hallowed be thy name. Halafu maandishi hayo ambayo yanatokezea pale, maana yake ni ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Kwa Kiingereza, let thy kingdom come, let be done thy will as on earth as in heaven. Na hayo maneno unayoona yakitokezea pale inasema tupe leo riziki zetu, give us this day our daily bread. Na hayo mengine ambayo yanakuja hapo ya Kiebrania, maana yake inasema tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe watukosao, kwa lugha ya Kiswahili. Na kwa Kiingereza inasema and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Sasa na haya mengine ambayo yanajitokeza hapa, maana yake inasema na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa Kiingereza, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Tunapoendelea kumalizia hayo maneno mengine ambayo yanakuja sasa hivi hapo kwa runinga yako, maana yake ni kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Kwa Kiingereza, for thine is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. Amen. Sasa hebu tuangazie, tuelewe sasa katika hii sala ya Bwana pia ni mambo gani muhimu yanayojitokeza kama tulivyoichunguza Suratul Fatiha. Sehemu ya kwanza inaanza kwa kusema Baba yetu. Hiyo Baba yetu tu peke yake Ina uzito mwingi sana unapoichunguza. Ni kwamba huyu Mwenyezi Mungu ndiye Baba, kumaanisha yeye ndiye chanzo, yeye ndiye asili ya sisi kuwako. Asili yetu sisi wanadamu ni yeye. Unaposema huyu mtoto huyu babake ni yule, inamaanisha asili ya huyu mtoto ni yule mzee unayemwona pale. Huyu ametokana na yule. Kwa hivyo katika hii sala iliyotolewa ili kwamba binadamu wote wanaomwamini Mwenyezi Mungu waweze kuitumia wanapoenda kusali, wakasema Baba yetu, ina maana ya kwamba wao wanajiteremsha chini, ya kwamba wao si wao wenyewe, lakini kuna yule ambaye ndiye mwenye hao. Baba yetu, sisi ni wa huyu Baba, sisi ni wa huyu Mwenyezi Mungu, ndiye Baba. Sehemu ya pili, hiyo Baba yetu tu, hiyo Baba yetu unaweza kuiangazia na ukaona kwamba inamaanisha huyu baba ni mmoja, sio wengi. Maana hapa haijasema mababa zetu mlio mbinguni, inamaanisha ni mmoja. Na hiyo inakupa picha gani? Hiyo inakupa picha ya kwamba huyu baba ambaye ndiye Mwenyezi Mungu, ambaye sisi ndio tunatoka kwake, huyu Mwenyezi Mungu basi ni mmoja. Sehemu nyingine inasema jina lako litukuzwe. Haijasema majina yenu yatukuzwe, kana kwamba tunazungumza na miungu wengi. Sala inatuambia ya kwamba huyu baba ni mmoja, na huyu ambaye tunasema jina lako litukuzwe ni kwamba huyu ni mmoja, kumaanisha ni Mwenyezi Mungu mmoja. Alafu kuna sehemu nyingine inasema riziki zetu, tupe leo riziki zetu, kumaanisha yeye ndiye mwenye kuturuzuku, yeye ndiye mwenye kutoa riziki, tunamtegemea yeye. Kumbuka haya maneno yanaoana tu na ile Suratul Fatiha. Halafu sehemu nyingine ya tano inasema tusamehe, ni kwamba wanadamu ni wenye kukosa, wanadamu ni wenye dhambi, bila shaka, kwa sababu sote tumetokana na ile hali kwamba tumerithi kutoka kwa Adamu ambaye ndiye chanzo cha binadamu wote. Ile hali ya Adamu ya kukosea, sisi pia tumerithi hiyo, tunakosea, tu wenye dhambi. Ndio maana anasema tusamehe dhambi zetu. Uzuri ni kwamba imeongezea pale ikisema kama sisi pia tunavyowasamehe wanaotukosea. Kwa hivyo unaposema tusamehe, sharti ile sehemu yako pia uwe unaitimiza. Haya, inasema utuokoe. Ina maana gani? Mwanadamu hana yeye mwenyewe uwezo wa kujiepusha na majaribu, twamtegemea Mwenyezi Mungu. Halafu kuna neno limetumika pale sehemu ya mwisho, utukufu. Yaani hakuna mwingine wa kuabudiwa mwenye kutukuka, mwenye sifa njema, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, aliyetukuka ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo hii sala ya Bwana, mpendwa mtazamaji, hii sala ya Bwana hii kwa jumla, ambayo ndiyo mada yetu kuu, inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, ndiye asili ya viumbe vyote, na yeye peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa katika hii sala ya Bwana. Je, ukilinganisha hivi haya ambayo tumeangalia katika sala ya Bwana na Suratul Fatiha, utakuta yote yanatusukuma kupata picha ya kwamba ulimwengu huu haungekuwako kama asingelikuwa huyu Mwenyezi Mungu mmoja, na ndiye anastahili kuabudiwa. Sasa niende labda tu kwa haraka, ndugu mtazamaji, ukisoma Waefeso 4:6 inasema Mungu ni mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hivyo inathibitisha Waefeso kwamba Mungu ni mmoja. Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya 5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja. Point ni kwamba Mungu ni mmoja. Unaposoma Qur'ani tukufu sura Al-Baqara aya ya pili, sura ya pili hiyo aya 133 inasema, je, mulikuwapo yalipomfikia Yakubu mauti, akawaambia wanawe, mtamwabudu nani baada yangu? Wakasema, tutamwabudu Mungu wako na Mungu wa baba zako Ibrahim na Ishmail na Ishaaka na Ishaaka, yani Mungu mmoja tu. Yani wazo ni kwamba inanukuu picha, inaonyesha picha, inaeleza picha kwamba Mungu ni mmoja. Unaposoma sura hiyo hiyo aya ya 163 nasema, na Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, hapana Mungu ila yeye.
Qurani tukufu inazidi kukitisha jambo hili mizizi ndani ya masikio yetu. Na unaposoma pia sura ile Ibrahim 52 inasema hili ni tangazo ili liwafikie watu liwaonye na wapate kujua kuwa hakika yeye ni Mungu mmoja na wapate kumkumbuka wenye akili. Kwa hivyo katika aya hizi zote hata unapoongezea Wagalatia 3:2, basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Ufunuo 14:7 akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumutukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na ardhi na bahari na chemichemi za maji. Kumbuka mpendwa mtazamaji, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, ndiye aliye asili ya vyote na mwenye kumiliki viumbe vyote, na yeye peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Najaribu kuelezea kwa kifupi mbona sisi tunasemekana tuko karibu sana na ndugu zetu Waislamu, kwa sababu ndugu zetu Waislamu wanaabudu Mungu mmoja na sisi pia tunaabudu Mungu mmoja. Anaweza kuwa na majina mengi tu, lakini tunaamini tunayemwabudu ni Mungu mmoja, na ndugu zetu pia wanaamini wanayemwabudu ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na kwa sababu hiyo ndio Qur'ani ikasema utawapata wale walio karibu sana ni hawa. Napomalizia, Qur'ani tukufu inatoa maonyo. Ikiwa wanadamu wote wanastahili kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu, basi kuna mashauri gani? Qur'ani tukufu unaposoma Al-Hujurat aya 11 inasema, enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda hao wakawa bora kuliko wao. Wala musivunjiane heshima, wala musitane kwa majina ya kejeli. Ni uovu kutumia jina baya baada ya kwisha amini, na wasiotubu hao ndio wenye kudhulumu. Hapa kuna onyo kubwa sana tena kali ndani ya Qur'ani kwamba tusikejeleane. Unaposoma Luka pia inatia uzito huo huo, mpendwa msikilizaji. Inasema 13 aya 5, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Mnapokuwa katika hali ya kukejeli na kudharau wengine, lazima mtubu. Ufunuo 3:3, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usiposhika, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Je, una wakati wowote ambapo umemdharau ndugu Muislamu? Una wakati wowote ambao umemdharau ndugu Mkristo? Una wakati wowote ambao umemdharau hata yule kafiri ambaye haendi kanisani wala haendi msikitini? Kumbuka, huyu ni binadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna tajiri, hakuna maskini. Na wala hatuwezi kusema huyu ni wa Mwenyezi Mungu, aliumbwa na Mwenyezi Mungu, huyu hakuumbwa na Mwenyezi Mungu. Sote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu mmoja. Hatupaswi kukejeleana, hatupaswi kudharauliana. Ikiwa unaishi na ndugu yoyote, dada yoyote ambaye hajamjua Mwenyezi Mungu vile unavyomjua wewe, hustahili kumdharau kwa sababu hajamjua Mwenyezi Mungu. Ikiwa unaishi na ndugu na dada yoyote ambaye hafanyi yale ambayo unajua wewe katika dini yanakuelekeza kwamba wastahili kufanya, hustahili kumdharau kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Bibilia, na utahukumiwa kama utamdharau mtu, kama utamkejeli mtu. Je, umekuwa kuwadharau watu kwa misingi ya kidini au kikabila? Je, unasema ndani ya moyo wako, hakika mimi ninaona nastahili kutubu, maana katika hili ninaona nimemtenda Mwenyezi Mungu dhambi, na uko tayari kwamba uweze kumwomba Mwenyezi Mungu akusamehe dhambi yako kwa kumdharau Mkristo, kwa kumdharau Muislamu, Kwa kumdharau Mkristo kusema kwamba ni kafiri, au kwa kumdharau Muislamu kusema kwamba huyu ni Al-Shababu. Haistahili kabisa kufanya madharau ya namna hiyo, kwa sababu Waislamu sio Al-Shababu. Nataka mpendwa Mkristo upate kuelewa, Muislamu si Al-Shababu.
Muislamu ni binadamu, ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, na Muislamu anayefuata Qur'ani tukufu na mawaidha ambayo yako pale ndani hawezi kuwa anamwabudu Mungu mwingine, na Muislamu hawezi kuwa mtu mbaya. Uislamu ni kunyenyekea. Mkristo pia vile vile anayeishi kulingana na mawaidha yale ambayo Kristo au yale ambayo Bibilia imeyaweka katika Bibilia takatifu, ninapomalizia, lazima ataishi katika hali ya kupenda mwenzake na aweze kuishi katika hali ambayo ni ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Namaliza nikisema hivi, ikiwa katika moyo wako umesema kweli, mimi ninaona hapo nimekungwa, na ungelitaka kuomba msamaha, hapo ulipo, hapo ulipo tu unaweza sema ndani ya moyo mwako kwamba Mwenyezi Mungu akusamehe, na Mwenyezi Mungu atakusamehe. Na ningependa kuomba pamoja nawe, pamoja tu. Hata mimi pia nimo ndani, ni binadamu, ninakosea, na wewe pia hivyo hivyo. Hebu tumwambie Mwenyezi Mungu atusamehe. Kwanza tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufunulia ukweli huu katika kipindi hiki cha Chimba Chimbua. Hakika sisi ni wanadamu ambao mara nyingine tunakosea hata bila kuelewa. Tunadharau ndugu zetu kwa misingi mbalimbali tu ya kidini, ya kikabila, ya kwamba ni maskini au ya kwamba wale ni matajiri, ya kwamba wanafanya maovu. Katika hali hizo huenda tumewakejeli wengine, tuwaomba msamaha. Tupatie roho za kupenda wenzetu na roho za kuambiana ukweli, ili kwamba yule anayekosea kwa kumfikia kwa njia iliyo nzuri apate kujua ukweli, na ukweli huu ukaweze kumwelekeza katika njia iliyo salama. Tuwaomba tukiamini katika jina lako kuu, amin. Basi mpendwa mtazamaji, hadi wiki ijayo, kipindi ni Chimba Chimbua, wakati na saa kama hii. Mimi nimekuwa mtayarishi na mtangazaji wako unaitwa Mchungaji Silas Mae Saro. Tukutane wiki ijayo.